Mtazamaji wa Mpenja TV, kama kawaida yetu sisi, taarifa zote ambazo zinakuwa zinachipuka zinazohusiana na michezo na burudani, basi tunakuwa hatuna budi kukusogezea mezani kwako. Sasa leo nimeamua kukuletea swala linalomuhusu mchezaji Feisal Salum Feitoto Abdallah. Tunafahamu ya kwamba Feisal Salum Feitoto aliweza kusajiliwa na klabu ya Azam FC na mpaka sasa hivi nafikiri atakuwa ameshatumikia mkataba wake wa takriban kama miezi kadhaa hivi sasa. Lakini sasa klabu ya Azam imeona sio mbaya, inatakiwa mchezaji huyo aweze kuongezwa mkataba mwingine kutokana na kile kiwango ambacho Feisal Salum Feitoto amekionyesha. Bila shaka viongozi wa Azam FC watakuwa wameshawishika kabisa kuweza kumwongeza mkataba mchezaji huyu. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo zinazosambaa sana, ni zinasemekana ya kwamba mchezaji Feisal Salum Feitoto amegoma kuongeza mkataba katika klabu hiyo ya Azam FC. Nikujuze tu mtazamaji wa Mpenja TV, Feisal Salum bado ana mkataba na klabu ya Azam FC, lakini sasa inaonekana klabu ya Azam imeridhishwa na kiwango cha Feisal Salum. Kadri siku zinavyozidi kwenda, kiwango chake kinakuwa kinaongezeka. Baadhi ya timu zimekuwa zikiweka nia ya kwamba zinamhitaji Feitoto, ikiwemo Simba. Inasemekana pia klabu yake ya zamani Dar es Salaam Young Africans pia wao wangependa kumrudisha. Ni taarifa ambazo sio rasmi, lakini za ndani kabisa inasemekana Feisal Salum Feitoto bwana, mitaa ya Twiga na Jangwani inamhitaji tena. Kulingana na mkataba wa Feisal Salum Feitoto Abdallah na Azam FC, kulikuwa na kipengele cha kuvunja mkataba, ambapo kwa sasa inakadiriwa kama bado miaka miwili ya mkataba wake. Sasa ili kuvunja huo mkataba inatakiwa dola 500,000, ambazo hizo dola 500,000 sasa ni sawa na bilioni 1 milioni 362 laki 2 na 20 kwa fedha za Kitanzania. Nisikilize kwa uzuri mtazamaji wa Mpenja TV kwamba ili uweze kuvunja mkataba wa Feisal Salum Feitoto inatakiwa dola 500,000, ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 362 laki 2 na 20, mkataba uliobakia ndani ya miaka miwili. Lakini inasemekana sasa inapofika mwishoni mwa msimu huu mkataba huo wa Feisal Salum Feitoto ili uweze kuvunja, dola 250,000 pekee utaweza kuvunja mkataba wa Feitoto inapofika mwishoni mwa msimu huu. No wonder Azam FC wanazidi kupambana ya kwamba waweze kumuongeza mkataba ili waweze kusaini mkataba mwingine, ili inapofika msimu huu unapotamatika, na Feisal Salum anatakiwa na vilabu vingi. Kwa hivyo unaona ni jinsi gani ambavyo Azam FC wanapambana ili waweze kumuongezea mkataba ili waweze kupata faida zaidi endapo kama kuna timu itatokezea inamhitaji Feisal Salum Feitoto. Hii dola 250,000 ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 681, 100,000 na shilingi 10,000. Hii ni hela ya madafu kabisa kwa klabu zingine ambazo zipo hapa nchini Tanzania. Tuseme Simba au Yanga wakimhitaji, hii hela wanaweza wakatoa. Kwa hivyo tunaona jinsi gani ambavyo Azam FC wanataka kuachana na kuriski kumpoteza Feisal Salum Feitoto kwa gharama ndogo kabisa, kwa shilingi milioni 681, 100,000 na shilingi 10,000 wanaweza wakamnunua Feisal Salum Feitoto, klabu yoyote ambayo itakuwa inamhitaji baada ya msimu huu kutamatika. Je, ni klabu gani ambayo itaweza kusogea mezani na kumhitaji Feisal Salum Feitoto? Lakini sasa je, Azam FC watafanikiwa kuweza kumshawishi mchezaji aweze kuongeza mkataba? Shughuli iko hapo kati ya Feisal Salum Feitoto na klabu ya Azam FC. Mtazamaji wa Mpenja TV, shukrani kubwa zikufikie popote pale ulipo, iwe ni ndani au nje ya mipaka ya Tanzania, kwa kutufuatilia. Wewe ni mtu wa maana kabisa. Lakini sasa kabla sijakuaga, nataka nikupe mchongo ambao unahusiana na maji ya GSM. Bosi ameshasema, bosi kashatoa maagizo ya kwamba popote pale unapokuwepo, iwe ni Dar es Salaam au nje ya mkoa wa Dar es Salaam, maji ya kukata kiu ni maji ya GSM. Bila shaka maji hayo ukiyatumia aisee, utakuwa umetisha sana.
Unapoyatumia tu basi kiu chako kinakuwa kinakatika papo hapo. Mtazamaji wa Mpenja TV, jambo la msingi na sekondari ni kuendelea kutufuatilia ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, iwe ni ndani au nje ya mipaka ya Tanzania. Kaa karibu na ukurasa wetu wa Instagram ambao ni Mpenja TV underscore. Mimi naitwa Agustino Magesa TZ, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.